Mtakatifu hajawahi kukaukiwa na jambo lolote. Ndivyo ambavyo Kijiweni na Roho Mtakatifu hatujawahi kukaukiwa kukuletea habari nono kabisa kuhusu Roho Mtakatifu. Niko na mwana wa Mungu, ngoja atujuze ni nani kwanza. Mambo vipi? Uko poa?
Shwari kabisa sana.
Jitambulishe kwa wana wa Mungu, wewe ni nani?
Majina naitwa Jenita Ichumba, mimi ni mwana wa Mungu, mbarikiwa. Na furaha zaidi kuwepo katika kipindi hiki.
Wow. Amen, amen. Unaweza kutushirikisha habari za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Ni nani kwako? Unafanya naye nini? Unamuonaje? Yeye ni ana part gani kwenye maisha yako Roho Mtakatifu?
Kwanza Roho Mtakatifu na upekee sana kwangu.
Wow.
Yaani sio upekee kwamba na kitu pekee ambacho ninacho, no, yaani ni zaidi. Roho Mtakatifu kwangu pia ni zaidi ya rafiki, ni msuluhishi wangu. Niseme kwamba ni plana wa maisha yangu yote.
Wow.
Kuna wakati sana nakaa naye ananiambia, kuna kitu nilikifanya lakini mimi nilikufanyia zaidi. Kwa hiyo yani ni wa pekee sana. Alafu ni furaha yangu mimi kuwa naye ndani yangu. Alafu na everywhere where I go, yani anakuwa na mimi.
Wow.
Ninampenda and nipo proud sana kuwa na ushirika naye kwa kweli.
Kwa sisi wenye wasiwasi na maisha tunatakiwa kutambua jambo moja kwamba Roho Mtakatifu ndiyo plana wa maisha yote.
Yes.
Ndio mpangaji wa kila kitu.
Kila kitu, yani uamke, utembee, ufanye nini, ujiongea na simu, yani Roho Mtakatifu yuko mahali hapo. Na kuna siku nakumbuka akaniambia, unajua mimi ni zaidi hata ya vile unavyonifikiria.
Naam.
Nikamwambia ni vipi sasa ninavyofikiria?
Wow.
Akasema mimi zaidi hata rafiki yako. Akaniambia tu swali moja, je, ni unaweza ukaacha utambulisho wako afu ukaenda? Nikasema wewe ni Jenita Ichumba, mwana wa Mungu, unaweza ukaacha uwana wako ukauacha ujeni afu ukaenda?
Utambulisho kivipi hapo? Yes. Ukaenda mbele jeni ukauacha nyuma.
Nikasema sasa watakujuaje? No, kwa sababu kwa hiyo Jenita Ichumba wewe ni mwana wa Mungu, ni ile utambulisho na mimi ndipo nilipo hivyo hivyo kwa hiyo kwamba mimi ni Roho Mtakatifu ambaye ninakuvaa. Yaani huwezi kwenda sehemu bila mimi. Akaniambia zaidi, akaniambia unaweza kuishi bila damu? Nikasema hapana.
Wow.
Akaniambia hivyo. Kwa hiyo namfurahia niseme, yani kwa mtu ambaye hajawahi ku experience Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni raha. Ni raha.
Jamani, ni raha, ni raha sana. Kama ambavyo mnaona mwana wa Mungu Roho Mtakatifu anamfundisha huku akimchekesha.
Ni raha.
Sasa na wewe naamini kwamba hiyo kiu ya kuchekesha na Bwana kufundisha wakati anakuchekesha ukaiona raha ya yeye kuwa na wewe kila wakati, utai experience jinsi ambavyo unaendelea kusikiliza shuhuda mbalimbali za wana wa Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Na kama ambavyo ni lengo la Kijiweni na Roho Mtakatifu kukuletea simulizi za watu mbalimbali na experience zao za namna ambavyo wanatembea na kuishi na Roho Mtakatifu katika maisha yao kila siku, naamini kwamba unajifunza na wewe utatuletea shuhuda yako nzuri kabisa ya namna ambavyo Roho Mtakatifu anatembea na yeye katika maisha yake kila siku.
An overflow of joy, an overflow.
Asante sana Jeni.
There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow, living water, an overflow. There's an overflow, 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 overflow.